Na kutoa na 50 hiyo.
50 shoga yangu. Yaani naona kama umenipa laki. Yaani hapa nishalipa marejesho yangu ya wiki mbili, yaani napeta kama najiona mtoto wa kike. Sasa shoga yangu, twende ukajimwagie maji tutoke.
Hiyo ndio lilobakia.
Ai, unabwata tena.
Halo. Paulo uko wapi? Nimekwambia hapa nyuma ya Mtakuja guest house ndo utanikuta hapa. Acha kunizingua bwana, fanya haraka. Haya. Agresi. Shoga yangu vipi? Shoga yangu nakumbuka lile balaa lile nilosingiziwa kule Bagamoyo kwamba nimedhulumu milioni 2. Ah, malipo hapa hapa duniani shoga yangu. Hey, nimekuja huku mjini na mimi kuna watu nimwaingiza kingi chaka milioni 1. Ah, malipo hapa hapa duniani shoga yangu. Kuna wajinga wajinga fulani hivi huku nimwaingiza kingi. Si mambo yao mikopo mikopo. Wamenifanyia wao kila kitu nakwambia, nyumba, mdhamini, sijui kila kitu wamegharamia wao. Ah, naondoka na mimi nimeshajilipa shoga yangu. Wewe gharama yote niloingia nimeamua kujilipa sasa hivi. Habari ndio hiyo shoga yangu, nimewapiga. Mdhamini mimi nimtoe wapi? Mimi kuna mtu namjua huku, mdhamini wamenitafuta wenyewe. Kila kitu wamenifanyia wenyewe. Kwa hiyo nyumba wamenipeleka wenyewe. Wameniamini. Haya shoga yangu. Haya.
Saluti. Saluti. Yaani Tanzania nzima hii katika wanawake wenye akili, wewe una akili. Wanawake kama wewe 10 kwa 1. 10 kwa 1. Yaani katika show umecheza, wewe umecheza show kali. Yaani umecheza show kali. Milioni 1 umepita nayo hivi, unapita nayo hivi. Safi. Respect. Na kukubali. Sema nini? Wewe una sura, una shape, afu unavutia, afu uko nini ya kwa Kiingereza? Amazing, yani amazing. Sasa mimi nakupenda, penda.
Hivyo wewe una akili kweli sawa sawa wewe? Mimi mlevi kama mimi nakupeleka wapi sasa?
Na wewe nini wewe, ingia kwenye line uone
Kwenye laini na mimi naanza kunywa miwanzuki kama unaokunywa wewe. Hebu nitolee habari zako hapa, mimi sasa unanichelewesha na mambo yangu ya maana kufanya.
unapenda watu wa kushekisheke au sio?
Utajua mwenyewe.
Sikiliza,
Mimi walevi sitaki bwana, achana na mimi.
mimi nafanya kazi usalama barabarani. Hiyo ndio kazi yangu.
Hadi mabegi mazito. Wewe mlevi. Mlevi wewe. Sijui wanzuki, sijui komoni, sijui uganga. Hebu mtolee, tolee wingi hapo nchi. Mambo mengi hapa.
Kwa hiyo
Huyu naye sijui uko wapi huyu?
sikiliza, afu kwanza sura yenyewe una sawa, rangi yenyewe una, mimi nilikuwa nakusifia bure. Kwanza uko flat, shape yenyewe una tu wa kawaida tu, hata kwanza sio mzuri.
Halo. Umefika?
Oh, mwizi huyo! Wewe unawaibia wenzako. Mwizi huyo! Tapeli mkubwa wewe. Kwanza wewe unafikiri mimi nitapenda mfupi kama mimi mfupi, wewe mfupi, mtoto sasa atakuwa mbilikimu. Huko. Nitaka nirudi nyuma tena.
Sawa kaka, nimekuelewa. Ila huyo mpwao ana makusudi. Ehe, huyo kaondoka hakuniambia. Na mimi sikumkataza kusema labda asikose kuja huko kwako.
Sawa, ndio nauli atajua mwenyewe alikoipata, Kisiju sio mbali, na yeye kwako anapajua, ushanielewa. Lakini mimi hakuniaga. Nazunguka mizunguko yangu nikirudi nakuta pale kuna kufuli. Simuelewi. Sio mbaya kuja kwako, mimi sijamkataza. Yeye hajaniambia mimi. Na kila nikizunguka mizunguko yangu nikirudi nakuta pale chumbani kwake kuna kufuli. Sasa mimi sielewi. Hamna tatizo lolote. Sio mbaya kuja kwako, mimi sijamkataza. Angeniambia mama, tumefunga shule na hata hivyo naenda kwa mjomba Kisiju, lakini mimi hakuniambia. Hakuniambia ndio. Ah, sijamkataza. Hakuniambia. Haki ya Mungu hakuniambia. We muulize, tukaa naye afu muulize. Haya sawa. Haya haya. Haya baadaye.
Za saizi.
Salama vipi?
Safi.
Niambie.
Nimekufuata wewe unajua.
Mimi. Ulikuwa unasema?
Nimekaa nimefikiria na nimegundua kweli unanipenda.
Umeona kwenye TV, umesikia kwenye redio, ulienda kwa mganga au wewe mchawi? Ulijuaje kama mimi nakupenda?
Nahisi kama vile nilipotea kimawazo.
Ulipotea eh? Sasa nikwambie utazidi kupotea ndugu yangu. Umenielewa? Yaani wewe umechambia petroli, umejamba cheche, umelipuka makalio. Yule Tuti sio Tuti mwingine, huyu Tuti mpya, si umenielewa? Tuti 2025, sio Tuti 2019. Si umenielewa? Na naomba utakaponiona mimi, yani unione kama petroli, ukimbie kabisa. Sitaki kusumbuliwa na wewe. Ishakula kwako, kuku wa kafara mbuzi.
Usifanye hivyo.
We! Samahani, sifanye hivyo nikubembeze mamangu mzazi wewe. Kwenda zako hapa wewe. Mimi ndo Tuti, waziri wa matatizo na mambo ya ghafla. Na ukitaka matatizo hapa kwangu utapata. Wewe si ulijifanya mwamba? Sasa mimi mwamba kuliko wewe. Mimi najua kutafuta hela, sitafute wanaume wewe. Kuku wa kafara mbuzi wa hakika. Mimi ndo Tuti bwana. Tafuta, yaani nenda kacheza unakochezaga. Mimi sasa sina time na wewe.
Tompo.
Oh yeah.
Niambie.
Uswa vipi?
Fresh, mambo vipi?
Salamu. Mpaka bab kubwa.
Harakati tunaendaje? Ah, bwana tonani mwanangu.
Tupo mzee.
Ah, poa mwanangu.
Mpaka huko.
Ah, bwana mimi niko huku mwana, niko uwanja fulani hivi namtafuta, kuna mmoja anaitwa Rey.
Nakuona.
Umeona?
Ray yupo.
Rey msichana mmoja hivi mnene hivi mzuri mzuri white hivi.
Ray.
Yeah.
Unafahamiana vipi mzee?
Ah, bwana hapana, mimi sikai.
Unakaa nini?
Sema yule demu yule ana tabia za kuuza wasichana.
Ndo shughuli zake.
Sasa mimi hajanijua kama mimi namfuatilia muda mrefu sana.
Mimi ananiambia wadogo zake. Mimi shaniletea vyuma fulani kama mara 4 hivi.
Ah, sio wadogo zake. Yaani sio wadogo zake.
Ala.
Anauza sana wasichana tena muda mrefu sana. Alafu kila wasichana unaohitaji. Kwa hiyo ndo mimi namfuatilia kiaina ile mwenyewe ajui.
Jini kuna mengi.
Mjini kuna mengi mwanangu.
Bwana, kikutana nao usimwambie katu.
Ah, no, siwezi kukutana naye.
Au si?
Siwezi kumwambia poa poa.
Pamoja mwanangu.
I don't know.
Mishemishe kidali nini?
Bwana unajua tena. Poa mwanangu, fresh fresh.
Baadaye wala.
Hivi mwalimu, kwa nini huyu mtu tusizidi kumvumilia? Maana mteja wetu mpya huyu, tusije tukampoteza. Si unajua mambo yenyewe ya Uswahilini haya. Tukakosa wateja wengine. Si umenielewa?
Ni kweli kabisa unavyosema Tuti. Sikia mwalimu, sisi tunamjua huyu mtu na sisi ndo tuliomleta, umeona? Kwa hiyo hili jambo wewe tuachie sisi. Si kila kitu tutamaliza, huyu mtu tutakutana naye na tutampata tu na ataleta marejesho yote. Kwani kuna shida mwalimu?
Hivi Tuti na Rey mnachokiongea mnajisikia lakini? Hivi Tuti na Rey mnachokiongea mnajisikia kweli? Hizi ni pesa. Kachukua dirisha la kwanza, la pili, la tatu, ili la nne hajalisha hata senti. Afu yani from nowhere tu yani tumsamee. Hivi tumsemee seme vipi?
Kwanza tulia mwalimu. Alafu mimi nawashangaa kwa nini mnamtetea? Kwa nini mnamtetea na mkopo amechukua na vitu vyake vya zamani si aliviandika, tukavichukua vitu vya zamani.
Nisikize nikwambie Lazia, huo sio binadamu. Lakini tambua yule leo kwake, kesho kwako. Si umenielewa?
Unajisaulisha.
Najisaulisha sawa, lakini tabia unayofanya sio mzuri kwa sababu nisikilize nikwambie, yule binadamu kuna kupata na kukosa.
Unajisaulisha.
Na sisi tushasema tutazidi kunani. Sisi ndo tunamjua na tutamfuatilia na hayo marejesho yatapatikana. Sisi hatushindwagi kitu, si umenielewa? Sasa wewe maneno yako na rafiki wako sio mzuri. Hiyo hela sio babako, hela muhindi hiyo kwambie.
Umemaliza.
Nisikilize Tuti na Rey, nisikilizeni.
Malize nini?
Nisikilize Tuti. Yes, amekipenda chama.
Ndio.
Sasa amependa chama.
Ndio.
Basi ache isome namba, twende tukachukue vitu.
Kwani sisi tumekataa?
Twendeni tukachukue vitu.
Hey,
Sawa, twendeni tuwapeleke.
Twendeni.
tuwapeleke. Maana wabishi kama kitu gani?
Twendeni.
Yaani wabishi, twende.
Nendeni ndio.
Hapo tena wewe.
Karibuni.
Asante sana.
Karibuni ndani.
Ah, asante sasa tushafika hapa natosha. Sasa hizi. Nadhani unanikumbuka.
Salama kwema. Ndio nakukumbuka. Si mwalimu wa mikopo?
Swadakta.
Karibuni.
Asante. Vipi Angel tumemkuta?
Angel katoka mara moja.
Okay. Wewe nadhani ndo mdhamini wake. Angel amechukua mkopo. Rejesho la 4 hajarejesha mpaka leo. Nadhani kanuni zetu unazifahamu. Mtu ambaye anachukua mkopo na kurejesha marejesho inabidi tuchukue vitu vyake vya thamani na tu place katika ile ambayo amechukua. Na chumba chake tukija kufanya survey, wewe pia nadhani ulikuwepo. Kwa hiyo safari hii tumekuja kwa ajili ya kuchukua vitu vyake. Sasa naomba utupishe tuchukue vitu tukaviuze.
Datuti. Lei. Kwani hivi ndo mlivyonipanga?
Sikiliza nikwambie dada. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Siku ya kwanza kati nakuja hapa, wewe ndio ulikuwa mdhamini wake na mimi ndio niliingia kwenye chumba nikaangalia vitu vyake vya thamani na wewe ukasadiki kwamba kile chumba ni cha Angel. Sasa nashangaa hizi picha ambazo unaniletea hapa, mimi sielewi.
Sikia mwalimu nikwambie. Huyo Angel ambaye unamuongelea wala hakai humo. Sawa? Angel alikuja kwangu mimi na hawa ndo waliomleta kwangu. Chumba ambacho ulichomtembelea Angel ni chumba cha kwangu mimi. Sawa? Kwa hiyo kuhusiana na swala la huyo Angel, Angel wala haishi hapa.
Lei.
Mimi sifahamu lolote lile.
Tuti. Kwa tuseme mambo yote mnayofanyia haya ndio hivi hivi kwa kila mtu. Yaani nyinyi na hisi watu wote mnaoniletea vyumba sio vyao wala vitu sio vyao. Hivi ni yake kabisa. Lei. Ndivyo tumekubaliana hivi.
Hapana mwalimu.
Sasa hivi kwa nini mnafikiria hii hela mimi inarudi vipi? Dada, naomba tupishe tukachukua vitu ndani. Naomba tupishe hapo.
Kaka, hapa hakitoki kitu chochote kile. Na saizi mume wangu yupo ndani anaangalia mpira. Na mwanaume wangu mimi ni askari. Hivyo sasa, humo ndani anaishi na mguu wa kuku. Kama mnajiweza, subutini mtu anyanyue mguu wake afike hapa. Muone kama sijawajazia nzi hapa.
Hivi dada, sikiliza nikwambie, hivi sheria unaijua vizuri wewe?
Naifahamu sheria, na hiyo sheria sio uniulize mimi, waulize hawa watu wako ambao walimleta.
Kuna picha yako lakini kule kuna picha yako.
Sio makubaliano, waulize hawa, kwa sababu mimi na hawa tulikubaliana yule atakuja ataangalia chumba changu na mwisho siku ataondoka. Na wao walishakubali kwa lolote atakalolifanya mtu wao atawajibika wao. Mimi kwa hapo mwalimu sihusiki na kitu chochote kile. Sema na watu wako. Hapa akitoki hata kijiko.
Lei, kweli hii mnachonifanyia ni kweli kabisa Tuti.
Nyie.
Hii ni haki kweli? Hivi mimi sunangu naenda hivi naenda kueleza nini kule mimi? Hebu angalia sio zote kwa shuba. Kwa yani sikiliza dada, kwa sababu ushagoma. Tumegoma. Mimi nitahusika na Tuti na Lei. Yaani nyinyi wawili ndio mtahusika kwa sababu nyinyi mimi ndio nimeleta hapa na mimi ndio nimefanya survey kwenye kichumba na nilijua chumba ni cha Angel.
Fanyeni muende.
Cha Angel hayupo sasa kaenda wapi? Wewe ndio ulikuwa unafahamu. Kwa hiyo Tuti na Lei mtahusika katika hili. Yaani mimi sitaki kuelewa kabisa.
Jamani fanyeni muende, msije mkasababisha mume wangu akatoka huko ndani tukaja tukajaziana nzi hapa. Fanyeni muondoke.
Lazia.
Nakusikiliza mwalimu.
Ndivyo mnavyonifanyia hivi.
Ah, sio mimi. Muulize Lei na Tuti. Mimi nahusika nani?
Ila Lei na Tuti mtahusika na mimi. Nawaambieni sitoacha salama. Yaani hii haijaishia hapa. Mtazilipa.